Ni mzigo wa gharama ya mafuta ya petroli ambao unazidi kuwasakama Wakenya koo kutokana na bei inayozidi kuongezeka kila uchao.
Ah, vijana hoye!
Sasa kiongozi wa ODM Raila Odinga akitishia kumwaga mtama kuhusu ushirikiano kati ya wakiritimba na baadhi ya maafisa wa serikali kuwatapeli Wakenya kwa kuongeza shilingi 30 kwa kila lita ya mafuta ya petroli.
The cost of living has gone up. The people of Kenya are suffering. Gharama ya maisha imepanda. Punda si amechoka, punda ameanguka.
Akiongea huko Siaya wakati wa shughuli ya usajili wa wanachama katika chama cha ODM, Raila alisema ni kinaya kwa serikali kutishia kuongeza bei ya petroli hadi shilingi 300 kwa kila lita, ilhali nchi jirani zinapunguza bei hiyo.
Bei ya mafuta ya petroli. Juzi Bwana Chirchir ametangaza ati sasa bei ya mafuta itakuwa shilingi 300 kwa lita, ati kwa sababu ya vita kule Israel na Palestina. Lakini wiki hii Jumatatu, Rais Suluhu wa Tanzania ametangaza kushushwa kwa bei ya mafuta kule Tanzania.
Aliwashutumu baadhi ya maafisa wa serikali kwa kuwa na tamaa ya pesa na kuwafanya Wakenya kuhangaika kwa gharama ya juu ya maisha.
Hiyo ni njama ya kunyanyasa Wakenya.
Gavana wa Siaya James Orengo aliisuta serikali kwa kuongeza ada ya vyeti muhimu vya kitaifa, akisema hatua hiyo ni kutowajali Wakenya na pia kukiuka haki zao.
Kila mtu ambaye amezaliwa kama Mkenya lazima apate identity card. Imesema lazima upate passport, lakini sasa Ruto amesema ukitaka identity card lazima ulipe.
Alitoa wito wa kubuniwa kwa tume ya uchaguzi isiyo na mapendeleo ili kusimamia chaguzi zijazo.
We do not want an IEBC ambayo imechaguliwa na Ruto. Tunataka IEBC ya Wakenya wote.
Mbunge wa Ugunja ambaye pia ni katibu wa masuala ya kisiasa katika chama cha ODM Opiyo Wandayi alisema watahakikisha chama cha ODM kimeimarishwa na kuwa maarufu zaidi.
We are going to draw an elaborate program for this membership recruitment drive all over the country.
Kwa upande wake, mbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi alisema Wakenya wamepoteza imani na serikali kwa sababu inaenda kinyume na ahadi zake za wakati wa kampeni.
Economy has collapsed, everything has gone up, power has gone up, even the cost of marrying a wife has gone up.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.